Wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia anaingia madarakani, mikopo ya elimu ya juu ilikuwa ni shilingi bilioni 464. Tunapomaliza bajeti ya sasa hivi mwaka 2024/25 imetumika shilingi bilioni 787. Rais Dr. Samia oye! Lakini Mheshimiwa Rais akaona hapana, amepandisha zaidi ya bilioni 323 mpaka tunafika Juni hii. Akaona aendelee kuiongeza bajeti. Sasa bajeti ya mwaka 2025/26 kwa elimu ya juu kwenye mikopo ni shilingi bilioni 917. CCM oye! Nani kama Rais Dr. Samia? Mnajua namna mlivyokuwa mkijikimu. Amesikiliza kilio chenu, ameona yeye kama mama, kama mzazi awaongezee kiwango cha fedha ya kujikimu. CCM oye! Lakini anatambua umuhimu wa elimu, anatambua pia watu wanatoka katika kaya za aina mbalimbali kwa kipato, akaona ni vema asiachwe mtu nyuma. Anayetaka kupata elimu basi na atumie fursa aweze kupata elimu. CCM oye!
Mwaka huu tunaomaliza 2025 ambao tunakwenda na ilani ya uchaguzi ya 2020 2025, zimezalishwa ajira za vijana milioni 884,000. Ni kundi kubwa amewagusa vijana wenzetu. Katika sekta ambazo sizo rasmi zimezalishwa zaidi ya ajira milioni 7. Katika sekta rasmi zimezalishwa ajira zaidi ya milioni 1. Wameguswa vijana wenzetu hawa na mafanikio na kazi nzuri za Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndiyo maana sisi tukasema ni lazima tuzitafute kura za Dr. Samia Suluhu Hassan kata kwa kata, tawi kwa tawi, chocho kwa chocho, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda. Tutahakikisha zinapatikana na zinajaa kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema.
Ikitokea mlezi amegombea au anaomba nafasi fulani au tunamuona anafaa kutusaidia eneo fulani, hawa walezi muwaone, muwasaidie. Hawafanyi haya kwa sababu ya kutaka nafasi, wanayafanya haya kwa mapenzi ya chama chetu. Lakini wanasema ya kwamba uliokota naye kuni ndio utakayeota naye moto. Sasa wakati huu tunatafuta kuni kwenye moto, tuote pamoja. CCM oye! CCM safi! Naomba nikuhakikishie, mkoa wa Dar es Salaam sio wilaya ya Ubungo, sio wilaya ya Kinondoni, sio wilaya ya Ilala, sio wilaya ya Temeke, sio wilaya ya Kigamboni, sio wilaya, mkoa mzima huu wa Dar es Salaam tuko salama, tunachapa kazi.